Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to use a Pascal's triangle to expand binomial expression. So example 1 hii, a minus b power 5, expand kwa kutumia Pascal's triangle itakuwaje? So kwanza lazima tuchore hiyo Pascal's triangle. So hii hapa ndo Pascal's triangle. Niweke coefficient sasa, maana tutaanza na moja and then moja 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 jumlisha moja mbili, then moja moja mbili jumlisha moja tatu, mbili jumlisha moja tatu, then moja moja. So huku mwanzo kama kawaida ni moja, moja jumlisha tatu nne, tatu jumlisha tatu sita, tatu jumlisha moja nne, and then huku mwisho ni moja. Then mwanzo kama kawa ni moja, moja jumlisha nne tano, nne jumlisha sita 10, sita jumlisha nne 10, nne jumlisha moja tano, and then mwisho ni moja. Moja, tano jumlisha moja sita, tano jumlisha 10 15, 20, 15, sita, moja, and then huku ni moja, moja jumlisha sita saba, sita jumlisha 15 21, 15 jumlisha 30 35, 20 jumlisha 15 35, 15 jumlisha sita 21, sita jumlisha moja saba, and then huku mwisho ni moja. So huku mwanzo ni moja, moja jumlisha saba nane, saba jumlisha 21 28, 21 jumlisha 35 56, 35 jumlisha 35 70, 35 jumlisha 21 56, 21 jumlisha saba 28, saba jumlisha moja nane, moja ya. Kwa hiyo ni power 1, power 2, power 3, power 4, power 5, power 6, power 7, power 8. Ishia hapo, kama tutahitaji zaidi ya hapo we shall ongeza. So power 5 maana yake iko wapi? Ni huyu. So sisi tunataka a minus b power 5. So ni a minus b power 5. So coefficient ya kwanza ni moja, kwa hiyo itakuwa 1 times a power 5. So hapa kwa sababu katikati kuna minus, na sisi tunaweka minus. Coefficient ya pili ni nini? Hii hapa tano. So itakuwaje? Itakuwa ni coefficient yake ni tano, and then a is power 5 inapungua sana kwa power 4, then b inaanza. So hapa minus, hapa plus. Utaona zitakavyo alternate, minus plus minus plus. Kwa kama hapa katikati kuna minus ndio inakuwa hivyo, zina alternate minus plus. Kama kuna plus zote plus. So coefficient yetu ya tatu ni ngapi? Inakuwa plus 10, a anapungua anakuwa ni a power 3, b anaongezeka anakuwa b squared minus. Sasa coefficient inayofuata you can see ni 10, huyo hapa. So itakuwa minus 10. So a anaendelea kupungua anakuwa a squared, b anaendelea kupungua anakuwa b cube. Hapa ni minus, so sasa hivi ni plus. The next coefficient ni ngapi? We come back to the Pascal's triangle. Tano huyo, and then ya mwisho ni moja. So here we're gonna write our 5, a ataendelea kupungua atakuwa a, b ataongezeka atakuwa b power 4, and then plus 1, a itakuwa a power 0 which is also 1, b ataongezeka atakuwa b power 5. I'm sorry kwa sababu hapa kulikuwa na plus, hapa inabidi kuwe na nini? Kuwe na minus. Kwa hiyo inakuwa ni minus plus minus plus minus. Kwa hiyo ukiexpand huyu ndo unapata hivi. This is example 1. Let's now see example 2. So unaweza ukaprove kwa kuexpand ile kuzidisha zidisha vile, you get the same answer. Now let's do example 2. Example 2 huyu. So you know that we know that 1 over a ni sawa na nini? A power negative 1. Kwa hiyo hii 1 over x plus y itakuwa ni sawa na x plus y power negative 1. Zote hii ni power negative 6. Also a power m power n, sasa chukua m times n unapata mn. Kwa hapo tutachukua negative 1 times negative 6 tunapata 6. Kwa hiyo ni x plus y power 6.
So we should expand now x plus y power nini? Power 6 itakuwa sana nini? So coefficient ya kwanza ni moja always, and then itakuwa ni x power 6. Shida ni coefficient ya pili, you have to look at the Pascal's triangle. So power 6 ni huyu hapa, so coefficient ya pili ni 6 there. So itakuwa ni 6 x itapungua, sasa itakuwa power 5, y atatokea, jumlisha coefficient yetu ya tatu ni 15, if you can remember 15 huyu. So and then ya nne ni 20, and then ya tano ni 15. So nitazikariri hizi 15, 20, 15 ili nisirudi tena kwenye hii page. So tunaanza na 15, it's gonna be x power x atapungua itakuwa x power 4, y ataongezeka y squared, and then 20 now, 20 itakuwa ni x power 3 y cube, and then 15 now itakuwa ni x squared y power 4, and then anayefuata ni nani? I think ni 6. You can see in the Pascal's triangle ni 6 kweli, then mwisho ni 1. So itakuwa ni 6 power ngapi? Itakuwa ni 6 x and then y itaongezeka itakuwa power 5 jumlisha y power nini? 6. There, tumesha expand hii swali letu. So this is example 2. Yeah, you can do it kwa ile manually, you get the same answer. Let's see another example now. Example 4. Example 4 tuichore tu kwa sababu ni power 3, tuichore hapa hapa 1 1 1 1 2 1. So 2 plus 1 ni 3, 2 plus 1 ni 3 hii. So you can see kwamba power 3 ni hii hapa eh. 1 3 3 1. Kwa hiyo sisi tuna cos x plus sin x power 3. Kwa hiyo tutaanza na cos x power 3 ambayo ni hivi inaandikwa jumlisha, so this is our coefficient here 3. So cos power 3, now you're gonna have cos squared, so 3 inapungua mpaka 2, and then you're gonna have sin x, then another 3. So we only put plus plus kwa sababu hapa katikati pia ni plus eh. So inakuwa plus cos inapungua sasa from cos squared to cos, sin inaongezeka from sin to sin squared, and then we have 1 now. Cos itapungua from cos x to cos power 0, which is 1. So 1 times 1 is 1. Then sin itaongezeka from sin squared to sin cube x there. So this one is example 3. So hapa katikati kuna plus, hapa inakuwa plus plus plus, lakini hapa katikati kukiwa na minus, hapa inakuwa ni minus plus minus plus minus plus minus plus hivi. You can see hata kwa hii hapa example, hapa katikati kulivyokuwa na plus, so ikawa ni plus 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 plus. So let's do example 4 now. Example 4 ni hii hapa, x minus a power 4. Hii pia naweza nikaichora hapa hapa kwa sababu ni ndogo. So hapa tuna 1 plus 1 ni 2, 2 plus 1 ni 3, 2 plus 1 ni 3. So power 4 itakuwa ni hii 1 plus 3 ni, you can see ni 0. Yani ukichora triangle hii ni 0, hii ni 1, hii ni 2, hii ndo 3, and then 4 ndo tunaiweka sasa. So 3 plus 1 ni 4, 3 plus 3 ni 6, 3 plus 1 ni 4, huku mwisho maana itakuwa 1, and then hapa pia ni 1. Kwa hiyo ni hii 1 4 6 4 1. So ndo tunaitumia ku expand hapa eh. So sisi tutakuwa tuna x minus a power 4 times a. So to expand kwanza hii x minus a power 4, so x power 4 coefficient ndio hii 1. So kwa sababu hapa kuna minus, lazima tuanze na minus. So inakuwa ni 4, x inapungua inakuwa x power 3, a ndio ina approach sasa. And then plus kutoka minus na kuja plus, huyu sasa 6, x inapungua inakuwa x squared, a inaongezeka inakuwa a squared minus, so we have 4 now. So x inapungua from x squared to x, a inaongezeka to a cube, and then plus 1, 1 times what? A power 4. So huyu ndo x minus a power 4. So huyu x minus a power 4 times x plus a, sasa nachukua hii x minus a power 4 tumeona ni huyu times x plus a. So hapa mna ujanja tena, hapa itabidi tuzidishe ile kama O level eh. X times x power 4 itakuwa ni x power 5, X times huyu itakuwa ni minus 4x power 4a, and then x times huyu itakuwa ni 6x cube a squared, x times huyu itakuwa ni minus 4x squared a cube, and then x times huyu itakuwa ni plus x a power 4. Sasa tumuingize na a sasa, a times yule ya kwanza itakuwa ni plus ax power 4. Tusiandike hivyo, tuandike hivi, tuzitangulize x kwanza alafu ndo zije a. Kwa hiyo itakuwa ni x power 4a, alafu times huyu itakuwa minus 4x cube a squared, and then times huyu itakuwa ni plus 6x squared a cube, and then times huyu itakuwa ni minus 4x a power 4, and then times huyu maana yake itakuwa ni plus a power 5. So angalia zinazo ambazo variables zinafanana, kuna huyu negative 4x power 4a na yuko wapi na huyu x power 4a. So ngoja nifute kwa hapa juu ili jibu niliandike kwa hapo juu. Yes, kwa hiyo tutakuwa tuna x power 5 huku mwanzo, jibu letu sasa hilo, and then huyu negative 4 plus 1 unapata nini? Negative 3x power 4a, and then huyu anafanana na nani? Huyu hapa anafanana na huyu hapa negative 4. Kwa hiyo ni 6 minus 4 tunapata nini? 2 plus 2x power 3 a squared, and then huyu hapa mwenye negative x squared a cube anafanana yuko wapi na huyu 6x squared a cube. Kwa hiyo negative 4 plus 6 ni 2 again, kwa hiyo ni x squared a cube. And then huyu mwenye x a power 4 anafanana pia na huyu x a power 4, kwa hiyo ni 1 minus 4 ni negative 3 again, inakuwa ni x a power 4, and then mwisho tunabaki na nani? A power 5. So jibu ndo hili. So ukiexpand huyu unapata this one. Let me rub haya mauchafu chafu niache jibu tu. Yeah, so ukiexpand hii ndo hivi. Kwa hiyo x minus a power 4 nilitumia Pascal's triangle and then the rest nikazidisha kawaida. Nisingekuwa na fahamu Pascal's triangle ingekuwa ngumu zaidi, believe me. So let's do another example now. So this is another example. So hii sasa naseme hii negative naweza nikatoa nje, ndani nabaki na p plus q kama hivi power 8. Sawa, si umeona eh? So hii sasa useme negative 1 times p plus q yote power 8. So remember now a times b power m, laws of indices hizi. So sana a power m times b power m. Kwa hiyo hii itakuwa ni negative 1 power 8 times p plus q power 8. So negative 1 times 8 ni 1. So times na nini? P plus q power 8. 1 times p plus q times power 8 ni hiyo hiyo p plus q power 8. So kumbe huyu power 8 ni sasa na nini? P plus q power 8. So in order to get this one, all we have to do is expand p plus q power 8. So let's expand now hii p plus q power 8. So tumepata hivi ni sasa na p plus q power 8. So let's expand hii p plus q power 8 tutapataje? So as usual ya kwanza ni p power 8 plus, kwa sababu hapa kati kuna plus. So we need to go kwenye ile nani triangle yetu pale mwanzo. Hii eh. So power 8 ni hii ya mwisho. So coefficient yetu ya kwanza ni 8 and then 28 and then 56. Tuziandike hizo tatu 8 28 56. So tutakuwa tuna 8, so p itapungua, p power 7, alafu q itaanza 8 28 now, p itapungua, q itaongezeka. So p power 7 itapungua mpaka p power 6, and then q power 1 itapungua, itaongezeka mpaka q squared, and then 56 p itapungua again, q itaongezeka. So what are the next coefficients? We come back to our Pascal's triangle.
So tuna 70, 56 na 28. 70, 56 na 28. So plus 70 now. P itapungua. P power 5 itakuwa P power 4, Q itaongezeka, Q power 3 itakuwa Q power 4. Plus 56 again, plus 56, P itapungua tena, Q itaongezeka, plus 28, P itapungua tena, Q itafanyaje? Itaongezeka. So what are next coefficients? Our next coefficients finally ni 8 na 1. So itakuwa plus nini? Plus 8. So we're gonna have p q power 7 jumlisha nini? Q power 8 there. So uki expand huyu ndo unapata that one. Let me say now see you. Before that, kwanza hii ni 8 eh? Sijui kaiona vibaya. Yeah. So let me say now see you in the next tutorial.